Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dodoma, Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amesema katika kuhakikisha Tanzania inadhibiti ugonjwa wa polio, hivi karibuni itaendesha kampeni ya chanjo ya matone katika mikoa 6 nchini.
Serikali kupitia Wizara ya Afya kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI na wadau wa chanjo tutaendesha kampeni maalumu ya utoaji chanjo ya matone dhidi ya polio kwa watoto wote wenye umri wa chini ya miaka 8. Lakini tumeona tusiende nchi nzima kwanza. Kwa kampeni hii tutaifanya katika mikoa 6 inayopakana na nchi zenye mlipuko wa polio. Kwa hiyo tutaendesha kampeni hii katika mkoa wa Rukwa, Kagera, Kigoma, Katavi, Songwe na Mbeya. Na tunalenga kuwafikia watoto 3,250,598 waliozaliwa baada ya mwaka 2015 ili kuwakinga dhidi ya 2016, samahani. Waliozaliwa baada ya mwaka 2016 ili kuwakinga dhidi ya kirusi cha polio aina ya pili kinachosababisha ulemavu wa kudumu.
Aidha, Waziri Ummy amefafanua tofauti ya chanjo hii na chanjo nyingine za ugonjwa wa polio kufuatia kupatikana kwa mgonjwa mwingine wa polio tangu mwaka 1996.
Tumekuwa kuanzia baada ya kutangazwa kwamba hatuna ugonjwa wa polio nchini, tukaanza kutoa matone kwa ajili ya kirusi aina moja. Sasa hichi ambacho tumekigundua Mpanda, Rukwa, yes, Msumbawanga ni kirusi aina ya pili. Kwa hiyo sasa watoto wote waliozaliwa 2016 walikuwa wanapata chanjo ya matone dhidi ya polio ya kirusi aina ya kwanza. Kwa hiyo hawa tunawapa sasa, tunarudia kirusi aina ya pili. Mganga mkuu atatoa ufafanuzi kwa nini tuliacha kutoa chanjo ile ya matone ya kirusi aina ya kwanza ya polio. Sasa hivi tunarudia tena. Kwa kampeni hii itafanyika kwa siku 4 kuanzia tarehe 21 hadi 24 Septemba 2023.
Waziri Ummy pia ameainisha takwimu za watoto ambao hawajapata chanjo yoyote.
Tuna watoto takriban 1,900,000 ambao hawajapata chanjo yoyote kabisa. Kitaalam tunaita zero dose children. Lakini namba 2, tuna watoto kama 1,500,000 wamepata chanjo lakini hawajakamilisha ratiba ya chanjo. Kwa hiyo hali hii imepelekea kuanza kujitokeza kwa visa vya mlipuko wa magonjwa ya polio na surua nchini kwetu. Na surua tumekuwa nayo, angalau surua hatukuwa tumeitokomeza kwa 100%, lakini kwa upande wa polio toka mwaka 1996 hatukuwa na mgonjwa wa polio, na ndio maana mwaka 2015 Shirika la Afya Duniani likatutangaza Tanzania kwamba ni nchi ambayo imetokomeza ugonjwa wa polio.
Sambamba na hayo, wakuu wa mikoa, wilaya pamoja na viongozi mbalimbali wametakiwa kusimamia kampeni ya kitaifa ya chanjo ya matone pamoja na waganga wa mikoa kutoa chanjo hiyo kwa wakati sambamba na kutoa elimu kwa jamii.